Magoha anasema kuwa kuna walimu wakuu hususan kutoka maeneo ya magharibi ambao wanajaribu kuiba mtihani unaoendelea wa KCSE. Wakati huo huo, Waziri Magoha ametoa amri kuwa magari ya kibinafsi hayastahili kutumika kusafirisha vifaa vya mitihani.
Have you sanitized? Sanitize, sanitize kwaja, mimi siamini kitu.
Watahiniwa wa kidato cha nne waliandika mtihani wa hesabu na kemia leo. Na kama ilivyo ada, maafisa katika Wizara ya Elimu walikuwa katika kaunti tofauti kuchunguza jinsi ugawi wa karatasi za mtihani ulivyokuwa ukifanyika. Waziri wa Elimu alikuwa katika kaunti ya Murang'a alikoelezea utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa wakati huu kutoka baadhi ya wakuu wa shule.
We are monitoring a school in Western, somewhere in Western. It's a popular school, has been doing very well, where the principal has already moved teachers out of the compound and is getting the experts to come and sit exams for the children and smuggle the exams back to the classroom. Let this serve as a warning to that principal. He should actually be ashamed of himself. It's a very good school. I think the children have always done well, and there is no reason why he should try to do that type of thing. Our people are on the ground and are watching. Also in the hot area, especially around Migori, we have officers there, and the few teachers who are still bent on causing problems, we may have to go public and actually deal with them during the examination process if they do not stop the nonsense that they are doing.
Mbali na hayo, kuna baadhi ya masharti ambayo Wizara ya Elimu imesema ni lazima yazingatiwe katika vituo vyote vya mtihani. Mojawapo ni kupigwa marufuku kwa utumizi wa magari ya kibinafsi katika kusafirisha vifaa vya mtihani.
This is a public exam which is being executed by government, and therefore the transport must be public. The government has many public buses, but they can access their phones at any time if there's an emergency, so that they can make a call to deal with that emergency. But otherwise, the rule of thumb is that nobody has a phone during the examination process because it can be used for other things. We don't want a situation, and God forbid, where somebody photocopies or scans the examination page and sends, and people do it and scan it back, and then it is given to the children. And that's why we don't want to see phones.
Tayari asilimia 35 ya mtihani wa KCPE imesahihishwa. Hapo kesho, watahiniwa wa KCSE watakuwa wakifanya mtihani wa somo la insha Kiingereza na karatasi ya pili ya kemia. Sharon Baranga, TV47.